Wakati nipo safarini katika pita pita kutua katika studio hii siku ya leo, nimekuwaza sana mtazamaji. Pasipo wewe bila shaka sisi hatupo, na ndiposa na kusihi sana popote ulipo uendelee kutufuatilia, kwa sababu wakati tunapeperusha kipindi hiki tunakukumbuka sana kama mwanafunzi wetu, ndiposa tunakuenzi, tunakupenda sana wewe, na bila shaka tutahakikisha tunakwenda pembeni kote kote kwa kuletea mengi ambayo unafaa kujua kuhusiana na masuala ya kilimo taifa la Kenya. Hiki ni kipindi ya Shirafu, kipindi kidedea kinakwenda kwa jina la Kenya's Gold. Iwapo unatufuatilia kupitia masuala mengi ambayo upo katika mataifa ya nje, basi pata nafasi yenyewe kabisa kutufuatilia kupitia mawimbi kasi au ile frequencies ambazo ungependa kufahamu Kenya's Gold. Udongo wetu ni tofauti namna gani na udongo wa mataifa ya nje? Bila shaka soma na sisi kabisa, kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Tunakupenda sana wewe, na bila shaka kisimbuzi kisalia runinga ya Citizen, shikilia papo hapo kidubwashi, usikwende popote, salia na sisi. Makala yanayofuata hautataka kubanduka. Jina langu ni Emmanuel Terer. Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, mkulima ambaye tunakuenzi kila wakati, unatufaa sana. Angalia namna nimetembea hapa katika kiji barabara ambacho kinakupitisha wewe uingia katika shamba la nyanya. Unahitaji barabara hii kwa nini? Ni kwa sababu ya kitu kimoja, tunafaa kutembea shambani pasipo wasiwasi wakati unaangalia masuala ya magonjwa katika shamba, na pia tutakuwa na mtaalamu ambaye atatufunza sana kuhusiana na masuala ya nyanya katika taifa la Kenya, na itakuwa ni raha sana. Namuona aking'ofoa mnofu wake wa nyanya, na tutazungumza naye kwa uketo mkubwa kabisa kuhusiana na masuala ya nyanya. Bingwa, asante sana kwa kutupokea siku ya leo katika shamba lako, na nafurahi kwamba kuna mengi ambayo utatufunza na kupa mkono.
Karibu sana Terer.
Naomba sana ujitambulishe pia, tuambie jina lako, hapa ni wapi, kipi kikubwa ambacho unafanya katika shamba lenyewe?
Asante sana Terer. Kwa majina naitwa Samuel Mwangi, mimi ni mtaalamu wa ukulima, na hapa tuko shambani ambao tumelima nyanya unavyoona, na tuko tayari kwa stage ya harvesting. Ndio maana unaona na enjoy.
Okay.
Yes.
Wakati ukisema mpo tayari kwa stage ya harvesting, ni nini inafanyika, dalili ambazo unaziona ndio ujue kwamba tumefikia kiwango cha kuvuna nyanya?
Jambo la kwanza, hii nyanya tulipanda 3 months ago ndio ifike kuwa harvested. Tumeitunza imefika mpaka the fourth month. Sasa ndio wakati matunda ziko sawa na zimeanza kubadilika rangi, na pia katika vile tulikuza imefika wakati wa kufanya harvesting. Yes.
Ndio tufikishe kiwango hicho kizuri ambacho tunakihitaji kupata tunda ambalo litakuwa zuri kupelekwa sokoni. Ni nini ambacho napaswa kufanya ili nifikie kiwango cha nyanya ambayo ni nzuri zaidi?
Jambo la kwanza ni land preparation. Ni kutayarisha shamba yako, uipe mbolea, na after kufanya land preparation utafute ile nyanya ambayo inaendana na mahali ambapo unapanda. Hiyo ni climatic condition. Kuna variety ambazo zinafanya katika climates mbalimbali. Kama hapa kwetu, hapa ni Sagana. Nyanya yetu lazima tutafute ile nyanya yenye inastahimili mahali kuna baridi na kuna joto kidogo kwa usawa. So hii nyanya, jambo la kwanza kabla uanze nyanya, lazima utafute ile variety ambayo itakufavor, na pia ukiangalia ile variety iko na high production ambayo ni hybrid, kwa sababu ya soko na matunda zako zikuwe ni zile ziko sawa, soko inazitaka.
Good. Wakati unataja kuhusiana na hybrid, yule mtu ambaye atakwenda kutafuta mbegu atajuaje kwamba hii ni nyanya aina ya hybrid?
Ndio uweze kujua nyanya yako ni hybrid. Kuna zile maelezo ambayo tunajua ya nyanya. Nyanya kitu ya kwanza inahitaji sana kuangaliwa kwa sababu kuna magonjwa na kuna wadudu. Kwa hivyo kama unaenda kuchukua zile mbegu za nyanya, jambo la kwanza tumesema ni hybrid. Lazima uangalie maturity yake. Tunataka ile nyanya ambayo haitachukua muda mwingi kwa shamba kabla uitoe. Tunataka pia ile nyanya ambayo iko resistant ama iko tolerance to various pest and disease. Hii inamaanisha itakuwezesha kutumia madawa ambayo si mingi. Jambo la pili na ambalo ni muhimu sana, nyanya yako lazima ikuwe adaptable to different ecological climate kama vile tumesema hapa. Jambo la pili ambapo tulisema mambo na maturity na growth ya hiyo nyanya. Nyanya ambayo unachukua, lazima kitu ya kwanza ikuwe na wakati mchache wa kumachua. Kabla imachue, lazima pia uangalie ile maturity katika matunda, zile matunda zake zinakaa aje, zina ustahimilifu mgani. Kama vile tunasema, ukiangalia kama hii tunda yangu, zile nyanya ambazo tuna harvest kwa sasa, ile nyanya iko na ngozi ngumu, kwamba ukiitoa hapa, kama sisi ni wakulima, inaenda kwa consumer ambayo itachukua muda kabla imfikie. Ile nyanya ikifika kwa soko bado iko sawa. Ikifika kwa soko then kuna ule consumer ataikujia, hataenda kukula kwa siku moja, atakaa nayo pengine pale kwa nyumba. Itakuwa aje? Itakuwa imeharibika. So hiyo pia ni kitu ingine pia unafaa uangalie wakati una select ile hybrid.
Wakati unataja hilo pia, kabla ufikie kiwango hiki cha mavuno, ulikutwa na pests na magonjwa, ulikabiliana nayo namna gani?
Swali mzuri sana Terrell. Kwa kitu ya kwanza, nyanya ni rafiki mzuri sana wa magonjwa na wadudu. Hapa tumekuwa na shida mbili. Tumekuwa na shida ya baridi ambayo ni fungal infection, na pia tumekuwa na shida ya pili ambayo ni pest. Kuna pest, mdudu ambao saizi wakulima wa nyanya watakwambia anaitwa Tuta absoluta. Huu ni mdudu ambao anaathiri sana mmea wa nyanya. Sasa hapa vile tunafanya sisi huwa tunakuwa na timely application of either fungicide ama pesticide. Tuko pia na program. Hii ni program inatueleza ama inatuguide katika zile siku ambazo tunafaa tupige dawa fulani ama wakati upi tunafaa tusipige.
Umetaja pia mambo ya spraying, huwa unafanya mara ngapi hasa katika shamba lenyewe, na ule utaalamu ambao unahitajika wakati wa kufanya spraying kabla ya tufanye mavuno ni gani?
Jambo la kwanza katika spraying, kuna spraying mara mbili. Kuna spraying dhidi ya magonjwa ambayo ni fungal infection. Kuna spraying ya pest. Sasa zile ni dawa ambazo zinakabiliana na wadudu. Kuna pia spraying ya foliars. Foliars ni zile ambazo kama ni maua au unataka green color, hizo zote. So kwa hivyo kuna mara tatu ya spraying. Jambo la kwanza ndio tuweze kuzingatia haya mambo yote. Tunaangalia zile vitu ambazo zina affect nyanya. Tumesema na hizi vitu lazima ziendane. Pest, fungal and foliar spraying lazima ziendane pamoja. Kitu cha kwanza, nyanya kwa sababu ya ile kubadilika kwa hewa, kama ni magonjwa kama vile fungal infection zinafuatananga sana, especially wakati tuko katika hiyo wakati kama ni vile kuna baridi ama kuna jua hivyo. So vile tunafanyanga wakati ndio tuweze kufuatilia vizuri, kama ni fungal infection tunapiga baada ya siku 7 kwa wiki. Tukipiga kama leo tunagoja siku 7 tunapiga dawa. Tukikuja pia kwa pesticide pia ni siku 7, kwa sababu dawa mingi za hii nyanya zinakuanga na PHI ya 7 days. Lakini pia ile jinsi ya kupiga wadudu ama madawa inabadilika, kwa sababu wakati kama huu tuko katika stage ya harvesting, lazima pia tuangalie zile dawa ambazo tunapiga ndio tuweze kujua kwamba tukitoa ile matunda ikifika kwa soko haina ile residue. Kwa hivyo tunaangalia zile dawa ambazo ziko na lower PHI ambayo si ni kama ya siku 2 ama siku 3. Yes.
Wakati unazungumza nimezidi sana kuchuma chuma kutoka kule. Nipatie tofauti ukiona kuna ndogo imeiva ina kanyanya ambayo iko karibu sana kupelekwa sokoni.
Yes.
Na hii pia rangi yake inafifia, nipatie tofauti.
Wacha kwanza nizungumze kuhusu sizes.
Okay.
Ukiangalia kama hii ni dogo. Pale ambapo umeitoa kuna hiyo cluster, vile cluster imeenda. Ukiangalia tumeanza za juu tukienda kwa cluster. So ile cluster pia because of feeding, kumbuka hii nyanya iko na clusters mingi ambazo za nyanya ambazo ziko kila eneo. So vile size inaenda ndio inamaanisha vile cluster inaenda. Lakini pia kuna changamoto nyingine pia ya feeding. Feeding ikikuwa chini, nyanya yako inakuwa dogo.
No.
Nataka pia tuangalie katika colors. Ukiangalia hiyo colors bado haija, ukiangalia kama hii iko inakaribia sana.
Inakaribia sana kuiva hivi.
So hii ni one of the indices ambazo zinakwambia hii nyanya imefika kutolewa kupelekwa sokoni. Kwa sababu ile nyanya mzuri ya kutoa hapa shambani ni hii color. Unaona ambayo haijabadilika sana na yenye haijakamilika, ndio pia uweze kuwa na hiyo consistency ya kuharvest. Yes.
Tayari kwamba hiyo nyanya ya kwanza umeshikilia kwa mkono wa kulia kushoto, kuna shida mahali, nieleze.
Yes. Hii shida ukiangalia nyanya yangu iko na lesions, white lesions. Hii kitu ya kwanza inaitwa sunburn. Hii nyanya ilikuwa so much exposed to the sun. Kuna pia shida ingine ambayo inakaribiana sana na hii ambayo tunaitanga nutritional disorder ama ambayo inaitwa blossom end rot. Blossom end rot ni ile wakulima pia wanaweza, ndio maana nimepeana tofauti, wanaweza wakachanganya whether ni sunburn ama ni blossom end rot. Blossom end rot kwa kawaida inafanyika hapa chini na inakuanga mostly inasababishwa na ukosefu wa calcium, madini ya calcium kwenye early stage ya hii mmea. Lakini hii ni sunburn. Pengine hii ulipata ilikuwa so much exposed to the sun at early age, so ikachomeka na ikakuwa na hii lesion. Yes. Kuna hii ndio tulisema mambo na size. Ukiangalia hii size yake ni kidogo sana, so meaning hapo inamaanisha either hii ilikuwa pale mwisho wa cluster ama feeding ya hiyo mmea haikuwa iko sawa, ndio maana tukakuwa na hii size, but la muhimu pia ni ati imeiva. Lakini kumbuka kwa market, because tunaongea kuhusu agribusiness, hatutaki kama hii, tunataka nyanya ambayo imejaza, iko na rangi mzuri, kwa sababu pia ukipeleka kwa soko si watu wengi watatamani hii. Utakuwa na nyanya mingi lakini ni dogo. Yes.
Tufanye nini kwa hiyo feeding ndio tu achieve namna umesema tunahitaji kupata the same uniformity kwa shamba ndio nifikie kiwango ambacho sitapata ndogo kuliko nyingine, nitafanya nini?
Number one, kama mkulima, hii nyanya is a heavy feeder. Na kumaanisha ni heavy feeder ni kwa sababu ukiangalia zile matunda ambazo kila nyanya iko nazo, number one ni mingi. So inamaanisha hii nyanya lazima ukuwe na strategy ambayo itaweza kuzuia ile size ya nyanya ambazo unapata. Kitu cha kwanza na muhimu sana katika feeding ni kujua mmea unahitaji nini, lini na kiasi gani. Kwa kawaida kwa mmea wote ambao ni heavy feeder, kuna ile wakati kama tuseme phosphorus inahitajika. Phosphorus ni wakati mmea iko dogo. Unafaa ujue hiyo, kama hutaipea ile wakati iko dogo, wakati zitakuwa kubwa kutakuwa na shida, kwa sababu kama phosphorus inasaidia sana katika kueneza mizizi, kukuwa na strong stem, ndio wakati mmea itafika kutoa kukua na matunda, itaweza kukua na chakula mingi ambayo inachukua kwenye mchanga. Jambo la pili ni kujua ni lini. So kitu cha kwanza ndio tumesema ni lini. Unafaa ujue hiyo mmea inahitaji wakati upi, na hiyo ndio tumesema ni wakati wa iko changa bado. Ukuje kwa stage ya pili, nyanya imekua, iko sawa, stem iko sawa, mizizi pia tuliangalia. Tukuje tuangalie sasa matawi. Kumbuka matawi kwenye nyanya ndio inapea ule mmea wote chakula. Ikiletewa na mizizi, matawi inatengeneza chakula, alafu matawi bado inatuma kwenye visehemu zingine, whether ni matunda, shoots ama roots pia inarudishiwa, lakini matawi ndio ilifanya nini? So wakati imefika ambao tunaita vegetation, unafaa uangalie nyanya yako, lazima uifeed vizuri katika vegetation ndio ikuwe na matawi na branches mingi, na hiyo pia inasaidia sana kuzuia hii shida, kwa sababu nyanya zako zitakuwa zimefichwa na matawi, hazitakuwa ziko exposed.
Ukiangalia katika shamba lako kuna seng'eng'e, kwa mfano hii umeitumia kama waya na pia himili ambayo uliitumia kupatia nguvu nyanya. Je, ina manufaa gani hasa kwa mkulima ambaye anakutazama sasa hivi na afanye muda gani ili baadaye apate mavuno yake yakiwa bora?
Haya, hizi waya ambazo unaona hapa ni support system ya nyanya zetu. Kumbuka tulisema hii nyanya yetu ni short variety na hatukufanya pruning. Unakumbuka tulisema slight pruning.
Unafaa kufanya slight
Kwa hivyo branches ni mingi. Hizi branches zote kwa sababu tunaitoa kwa muda mfupi, pia tunataka tukue na branches mingi ambazo hazijalala chini, kwa sababu tena ikilala chini kuna magonjwa, kuna kuvujika. So hii waya yetu wakati tumefunga, ukiangalia tumefunga kutoka mwisho moja mpaka ile mwisho ingine. Hii waya sasa tunakuja pia tunachukua hizi nyuzi. Hizi nyuzi ukiangalia tumetoa kwa ile gunia ya kawaida, ile gunia tu ya kawaida, tunakuja tunafunga kila branch kwenye hii waya. So nyanya zetu zinakuwa zote zimesimama kwa hii. Kwa hivyo sasa hizi waya na hizi miti unaona ni support system, what we call trellising support.
Okay.
Yes.
Umevuna mara ngapi na ulianza mavuno yako baada ya siku ngapi? Kufikia tuseme nyanya tangu upande ulivuna baada ya siku ngapi? Na je, umevuna mara ngapi na utaendelea kuvuna hadi wakati gani?
Hii nyanya yetu tumeivuna 75 days. Tumeanza 3 weeks ago. Na wakati tulianza after 75 days tunavunanga kila wiki. Yes. Kila wiki tunavuna. Sasa tumevuna wiki 3.
Tukikamilisha, soko lako linakaa namna gani? Na je, kwa mtu ambaye anakutazama akiwa kijana mdogo utamwambia nini kuhusiana na ukuzaji wa nyanya taifa la Kenya?
Ukuzaji wa nyanya, jambo la kwanza inahitaji sana market survey na pia seasonability, kwa sababu wakati mwingine unapata nyanya zimeflood sana kwa market. Sisi wakati tulikuwa tunapanda hii nyanya tuliangalia kwanza market, tulikuwa tuna target sana wakati mvua itakuja kuingia, kwa sababu kuna wale watu ambao kama hapa tuko ni Sagana, tunajua huko chini side za Kirinyaga huko chini kwenye kuna maji mingi, watu wanalima sana wakati kuna jua, kwa sababu hiyo ndio mostly huwa inatatiza soko hii area. Sasa sisi tulijua wakati wako mvua bado haijakuja wanalima tayari. Sasa sisi mvua ikikuja tunajua watakuwa na flooding, so watapunguza kufanya nini? Sasa sisi ndio tutakuja tukatime hii yetu. Kitu ingine ya muhimu sana nyanya, ile naweza ambia wakulima pia, nyanya ni mmea ambao unafaa ukue hapo kila wakati, kwa sababu nyanya especially fungal infection, hiyo ni kitu inaweza ikakuchapa. Ulipiga dawa jana, leo umepata yote kuna kaa black huku. Yes.
Kijana ambaye kutazama utamwambia nini yule?
Anamwambia katika ukulima, ukulima ni kujituma, jambo la kwanza. Jambo la pili ni kukuwa na imani kwamba ukikuja ulime utapata mapato, kwa sababu wakati mwingine pia prices huwa keep on depreciating, inashuka inapanda. Lakini kama unataka kuingia kwenye ukulima lazima ukuwe umeingia na ile faith na ukuwe na ile consistency. Sasa kama sisi hapa tukitoa hii nyanya tunaweka mmea mwingine for crop rotation and then tunarudisha nyanya. So
Hapo tu ukiendelea kwa crop rotation, ukikamilisha ina manufaa gani?
yes, Nyanya oh, crop rotation inasaidia sana kwa sababu unajua sasa kuna magonjwa ambayo sahii tuko nayo sahii, pengine wadudu ama fungal infection.
Crop rotation kwa wakati
Wakati umefanya crop rotation unaleta mmea ambao they don't share the same pest and diseases. So pale kwanza una starve the particular pest ambayo ilikuwa ina kama hiyo tuta tumesema. So tukileta mmea mwingine tutaleta mwenye ha-affectiwi na tuta. Pia inasaidia mchanga wako kuutuliza. Kama saizi tutaweka kunde. Kunde ni mzuri sana kwa sababu ya nitrogen fixation, so atarudisha nitrogen kwenye mchanga wetu na pia ataipea aeration mzuri.
Bingwa, asante sana kwa hayo yote umetueleza. Naomba unikabidhi hii sasa ili nimweleze mtazamaji. Kwa wakati anazungumza akataja kitu kimoja kwamba katika hali hii ambayo miale ya jua inakuwa imeikabili ngozi yake inachubuka na kuwa mbaya. Ukikwenda sokoni, bila shaka kama umepeleka nyanya hii utarejeshwa, kwa soko alitakupokea vizuri sana. Mkono wangu umeanza kuwa mdogo, lakini napambana. Angalia huyu bingwa anapatia jina la tashhisi kwa sababu nyanya inatupatia nafasi ya upishi uliokwenda darasa. Lakini amesema kitu kimoja, ukijaribu kufanya vibaya, kuvuna kabla ya wakati wake, nyanya imejaza kila kitu, lakini mavuno ya mapema husababisha madhara. Na bila shaka, na asante sana kwa kutufuatilia mtazamaji, na furahi kila wakati tunasoma kutoka kwa wataalam tajika ambao wanafahamu mengi kuhusiana na masuala ya nyanya, ukuzaji mwingine na ukulima unaofaa taifa la Kenya, kilimo uti wa mgongo. Nisemeje? Salia na Mwenyezi Mungu ukiendelea kutazama kipindi hiki, na nikufahamishe kwamba hapa ni darasani bila shaka.
Kenya's Gold.
Na bila shaka umefuatilia makala hayo. Kuna arafa mbili kutoka kwa binti moja anakwenda kwa jina la Milka. Yeye ni mfuasi mkubwa sana wa kipindi cha Kenya's Gold na furahi sana. Bingwa moja pia kutoka taifa la Australia anasema anatufuatilia na anapenda taifa la Kenya japokuwa yupo kazini kule, na furahi sana. Tunakwenda mapumzikoni, tukirejea kuna mtaalam ambaye anafahamu sana kuhusiana na udongo. Tutamuuliza ni miaka mingapi amehudumu katika shughuli hiyo. Anakwenda kwa jina la Waswa. Usikwende popote, salia na sisi, tunakuenzi, tunakupenda sana. Twende mapumzikoni.